Yes bwana, leo ndo ile siku ambayo ilikuwa inatarajiwa na wapenda soka wengi, tarehe 1 ya mwezi wa 3, siku ambayo nakwenda kumcheza mchezo wa kihistoria. Tuko hapa nje ya dimba la New Amaan Complex. Tuko hapa na mzee Saidi, moja kati ya wazee muhimu na kiungo mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Si kiungo kinachocheza bali ni kiungo muhimu kutokana na umuhimu wake na majukumu yake ndani ya klabu ya Young Africans. Ni wazee ambao wametengeneza msingi imara kuanza matokeo mazuri na kuhakikisha utulivu ndani ya Yanga unakuwa sawa. Mzee Saidi, kwanza heshima.
Salama tu.
Mambo yanakwenda?
Nashukuru Mungu.
Ni muda mrefu sana tujazungumza.
Ni kweli kitambo, kitambo, kitambo.
Bwana, tuko Zanzibar leo na leo ndo ile siku Waswahili wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ni masaa machache ambayo tunayasubiria baada ya jua kuzama, tuone mbungi inakwenda kupigwa leo. Watani wenu wa jadi Simba Sports mnakwenda kuwakaribisha kwenye dabi hii. Tuambie maandalizi yenu nyinyi yako vipi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu kwa kutuamsha salama salimini, na siku ya mchezo ndo leo. Na sisi kama wazee, sisi maandalizi yetu ni madogo sana. Sisi wala hatuna fujo, hatuna kelele, hatuna tabu. Sisi tunasubiri ifike saa 2:30. Ifike saa 2:15 tuingie uwanjani, tuonyeshe vijana jinsi mpira unavyochezwa. Lakini kwa sisi hatuna shida, hatuna tabu. Kwanza Simba ni watoto wetu. Kwanza mtaka mlijue hilo na mtaka mfahamu hivyo. Popote mnapokwenda, mnapotembea, mjue Simba ni sisi, ni watoto wetu.
Nyinyi ndio mmewazaa.
Muda wote sisi wale tunawalea kama watoto. Sawa? Na lazima wa respect kwamba wajue kwamba wale ni baba. Wakishafahamu hivyo, basi sisi hatuna shida nao.
Ila wakileta jeuri?
Kwenye jeuri tena sina, sisi tuna jeuri. Baba siku zote kwa mtoto baba anamkanya nani? Mtoto wake.
Baba na mamlaka kwa mtoto.
Sasa kama na yeye akija kwa kujitua yeye yuko juu, mimi nitamkanya. Lakini akija anajua kwamba mimi nakwenda kwa baba, basi tutamheshimu na tutamweka katika mazingira mazuri na hata rudi nyumbani akiwa sawa. Hilo ndio la kwetu sisi. Wala tuna zaidi.
Mzee Saidi, mara nyingi mnapoonekana nyinyi kwenye uwanja huwa matokeo yanapatikana. Tumeona katika michuano ya kimataifa na leo kwenye dabi mpo, lakini hata kwenye mechi za ligi jopo lako pamoja na mzee Msumi huwa mkionekana nyinyi matokeo ni lazima. Na leo ni dhahiri shahiri kwamba hizi ni alama zingine ambazo mnaweza kuzivuna.
Kwanza sisi tunamtanguliza Mungu mbele kwamba kinachokuja sisi tunapoonekana uwanjani kama wazee tunakuja kutengeneza amani kama wazee. Mpira uchezwe, mpira uchezwe kwa maneno wala uchezwe kwa vita wala kwa fitina. Haya mambo mengine kwa mfano yanatokeza tokeza hayo ni ya kwao. Sisi tumekuja kwa ajili ya mpira. Sisi kama Yanga ni mpira tu.
Kuja kuucheza.
Basi mpira tu. Hayo mengine watajua wao. Kwa sababu kwanza wafahamu mara ngapi tumewafunga. Na leo iwe ngapi? Basi mimi hata wasiwasi sina, ndio maana wanaona sitingishiki wala sitishiki.
Kwa leo wajiandae kisaikolojia.
Chochote kitakachotokea uwanjani mimi kwangu sawa, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini wanakufa.
Leo wanakufa.
Lazima.
Simba Sports.
Lazima. Nishakwambia ni watoto. Sasa shida nini tena? Wale ni watoto, lazima tuwakanye kama watoto.
Wamejiandaa kweli, na tuliona jana baadhi ya posti wakiwa wanafanya mambo hatari.
Sasa wajiandae, wasijiandae, wafanye mambo yao, wasifanye. Sisi tuna shida gani?
Hamna shida yoyote.
Wacha wafanye.
Chuma kitikisi.
Wala wafanye kama unavyoona mlingoti umesimama, na sisi tumesimama kama mlingoti vile. Wao wacha wafanye mambo yao wanaojua wao. Kwani sisi tumewabuguzi? Wamekuja jana wanafanya fujo, wana mazoezini, hatujawauliza, tumewapisha uwanja kabisa.
Bana, fanyeni mnalojua.
Tumetoka nje uwanja wa kwenu ule, nende mkafanya mazoezi. Sasa tukutane saa 2:15. Hapo ndo atajulikana mkubwa nani. Haya mambo mengine yote yanakuja, mambo sio ya kishirikina, si hatuyajui. Sisi tumekuja kuweka vijana wetu, kuwapa maneno mazuri, kuwapa mawaidha, kuwaelekeza ili mambo yaende. Kwa hiyo mambo mengine wanaofanya watajua wao wenyewe, sisi hatuna shida yoyote.
Na hayawatishi.
Hivi kuna kitu, kuna kiumbe kinatisha kama Mwenyezi Mungu?
Hapana.
Sasa haya mambo wanayofanya wao wanamtegemea nani? Sasa kama wanamtegemea Mungu na wao, na sisi tunamtegemea Mungu kivingine. Wao wamekuja kivingine, sisi tunamtegemea Mungu kivingine. Basi
kila mtu ashinde mechi.
Basi hilo ndo la msingi. Tujue mwisho wa ligi nani bingwa.
Andalia surprise kama goli ngapi?
Mimi siwezi kukupa ahadi kwa sababu sio Mungu kwamba nimewapa ngapi. Mimi siwezi kamari.
Lakini nakwambia utatoka uwanjani unacheka. Na wewe hasa sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Mara ngapi tunakutana nakwambia?
Mara nyingi.
Basi mimi nakwambia utatoka uwanjani unacheka. Basi
leo kazi ipo leo.
Tena mtoto hatumwi wapi? Basi.
Pengine leo inaweza kuwa ni mechi ya namna gani kulingana na jinsi ambavyo unawafahamu wapinzani wenu Simba?
Najua na wao wamejiandaa, wale ni Simba msiwabeze. Sawa, wao wamejiandaa vya kutosha na wao wana wachezaji wao, wachezaji ni wazuri mno. Sawa, lakini na sisi ni wazuri zaidi kuliko wao. Sawa? Sasa kama si wazuri, tumewatengeneza wao wazuri uwanjani. Sio nje. Tunawatengeneza wao wazuri wapi? Uwanjani. Tukimaliza dakika 90 basi tunajua nani mzuri zaidi. Ni hilo tu.
Malengo ni kuongoza ligi.
Malengo ni kuongoza ligi na malengo ni kuchukua kombe. Yaani kila kombe lililokuwa hapa hapa lazima tulibebe. Safari hii. Tunaanza hivi ndio tunaenda. Si huku si wametutusi. Wameshangilia si kutoka. Basi kama wameshangilia na sisi tunaenda kushangilia kwao.
Leo mnalipiza sasa, walishangilia?
Si hatusemi kulipiza, tunasema si walishangilia wao na sisi tutashangilia kwao.
Naenda kuwaonyesha.
Sema huo. Na kwanza ujue
walishangilia
na sisi tunaenda kushangilia kwao. Na kwanza sisi kwanza huwa hatuchezi. Yesu unajua? Tutawafuata pale pale wanapopita.
Tunapata
pale pale, bila pale pale. Kuna mzee mmoja anasema jina wa jina wangu, ana jina kama la kwangu hivyo, mzee Saidi. Anawaambia wale Wagalatia wafai, sasa sisi tutazidi kuwa Wagalatia zaidi.
Wagalatia wenyewe ndio nyinyi.
Na huyo mzee Saidi huyo natamani iko siku nje nikutane naye. Alafu nimwambie, wewe si unatuita Wagalatia? Sisi Wagalatia. Sasa na sisi tukuonyesha Ugalatia wetu ni nini? Huyo mzee mwenye jina kama langu. Namsikia, namuona sana na nampenda. Mazungumzo yake mazuri kuntu kabisa. Lakini Wazaramo wasema usinene ukamara.
Usijimalize.
Usijimalize. Alafu angalia na swala lingine, ukia mimi hapa ndo nyumbani. Hapa mimi ndo nakozaliwa na Simba ali pale bondeni. Sawa? Sisi tuna msemo mmoja tu. Ukiona mtu unapoputika matawi, ujue unapoputikia wapi? Mwilini mwako. Meshamaliza.
Ina maana gani hiyo?
Hiyo. Wewe kwani ukiona matawi unawahi kuona yakikaa chini hapa, yakianguka chini, alafu bado unayaona? Si yanapotea? Basi ndio wao wanajua, wanajiona matawi ya juu, lakini sisi tukipuputika tunasambaa kwenye mwili wao.
Leo kazi watu.
Msemo wa Kizanzibari kama ulikuwa hujui.
Bwana Mzee Saidi, nikutakie mchana mwema na maandalizi mema ya dabi, lakini vijana wanatamani kupata neno lako la busara.
Mimi kwanza neno langu la mwisho, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumefunga. Twende kwa hekima, tuangalie mchezo kwa hekima bila fujo. Atakayeshinda atoke na ushindi, atakayefungwa atoke aende akajipange tena, akubali, ndio mpira. Lakini tukienda kwa jinsi ya kupigana, jinsi ya kuumizana, si binadamu hatujaomba kuumizana, tumeomba tusaminiane. Sasa kama wao hawataki kusaminiana, basi sina cha kuambia. Maneno yangu ya busara ni hayo. Tucheze mpira kwa amani, tumalize kwa amani na tuogope mwezi mtukufu wa Ramadhani, si wa kupigana, ni wa kumuomba Mungu na kuomba toba. Mwenyezi Mungu akujalie, kama ushindi omba Mungu, kama kila kitu omba Mungu. Hilo ndio neno langu la mwisho.
Shukrani.
Na la mwisho kabisa kwa waandishi wa habari, nalituma hili kwa waandishi wa habari. Maana waandishi wa habari ukisikia habari unaikuza ndio na ilikuwa sio, muongee aliyokuwa ya kweli. Basi unaona sisi tunawapenda, hasa Yanga tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo tunawapenda na nyinyi mtupende pia. Asante sana.
Tunawapenda.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Shukrani.
Haya.